Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki, mchezo ulio katika kalenda ya FIFA uliokutanisha taifa la Tanzania dhidi ya timu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Ni mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku taifa la Tanzania likiibuka kuichakaza mabao 3-1 timu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na mabao ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, bao la kwanza likifungwa na Novatus Dismas ambaye anacheza klabu ya Beitar Tel Aviv Bat Yam ya nchini Israeli. Lakini pia bao la pili la timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, limefungwa na Mbwana Samatta anayecheza Antwerp ya nchini Ubelgiji, huku bao la tatu la timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, likifungwa na George Mpole ambaye anachezea klabu ya Geita Gold ya nchini Tanzania. Ni ujumla wa mabao matatu ambayo yamefungwa na Taifa Stars, huku bao la timu ya taifa ya Jamhuri ya Afrika ya Kati wao wakipata bao hilo kupitia mkwaju wa penalty. Naweza nikasema ni ushindi mnono kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ushindi wa mabao 3-1. Lakini itakuwepo michezo mingine ya kirafiki mara baada ya mchezo huo, lakini ni michezo ambayo wengine wanaweza kawa na idharau, wanaichukulia kawaida hii michezo ya kimataifa ya kirafiki, japo ni michezo ambayo iko katika kalenda ya FIFA. Nikukumbushe kwamba timu ambayo inapata point 3 moja kwa moja timu hiyo inapanda katika ranking za FIFA. So hii michezo ni muhimu kabisa, ni kuiombea Taifa Stars iendelee kupata ushindi. Lakini pia hii ni michezo ambayo makocha wanakuwa wanaangalia vikosi walivyo navyo. Baada ya michezo hii kutakuwa na michezo mingine ya kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa AFCON kwa mwaka ujao. Kwa hiyo niseme kwamba hii michezo ya kirafiki inakuwa ni maandalizi sahihi kuweza kuelekea michezo hiyo ya kwenda kufuzu kutafuta tiketi ya kushiriki AFCON kwa msimu ujao. Niseme kwamba kwa mwaka ujao, yes. Niseme kwamba Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga kazungumzia haya matokeo ambayo yamepatikana leo. Ukiangalia performance ilikuwa ni safi kabisa, lakini tukiangalia wachezaji wengi ambao wamecheza, wengi ni wa timu nyingine, lakini wachezaji wa timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania hawajacheza, ni kwa sababu ya uchovu waliokuwa nao. Ukiangalia wametoka kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa 5. Kwa hiyo kwa sababu ya uchovu wamepewa mapumziko, wao hawajacheza mchezo wa leo. So Haji Sunday Manara anasema kwamba performance ya baadhi ya wachezaji wa Yanga walioionyesha nayo imesaidia kwa kiasi fulani timu ya taifa Tanzania kupata matokeo. Ukiangalia wakina Faisal Salum wamecheza vizuri, mabeki wakati wote walikuwa ni wa Yanga akiwepo Dickson Job, lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto. Na ukiangalia bao la pili ambalo limefungwa na Samatta, assist imetoka kwa beki wa kushoto wa timu ya Yanga. Anacheza kama beki wa kushoto, lakini yeye huwa ni winga. Kwa sasa Yanga wanamtumia kama beki, lakini na timu ya taifa wamemtumia kama beki. Ni nani? Ni Farid Musa. Ametoa assist safi kabisa na Mbwana Samatta akaipatia timu ya taifa ya Tanzania bao la pili. Ni pia na George Mpole amepata assist kutoka kwa Epigod Simon Msuva, ndipo Taifa Stars wakakamilisha utatu mtakatifu, yani mabao 3-1.